Wizara ya Fedha ikitarajiwa kusoma bajeti ya mwaka 2024 hadi mwaka 2025, kamati ya bunge ya bajeti imeendelea na mchakato wa kukusanya maoni, leo hii wakifika katika kaunti ya Machakos. Katika kikao hicho kilichoongozwa na mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi, wakazi kutoka kaunti ya Machakos waliweza kutoa maoni yao kuhusu miradi ambayo wangependa kutekelezewa katika mwaka wa kifedha ujao, moja kati ya ajenda kuu ikiwa ni umeme na barabara.
Key person who is affected mostly it's women, the youth and people living with disability.
Mwala wako na five projects. Mimi niko na moja. So hebu niambie kama napata project moja in 16, nitakuja 68 years, tabia ni constituency kila village ipate stima.
Mbunge wa Machakos mjini Caleb Mule aliyekuwa mwenyeji wa kamati hiyo akisihi kamati hiyo kuongeza mgao wa kaunti ya Machakos, akisema kuwa miradi inayopaswa kutekelezwa ni mingi mno na pesa zilizotengwa hazitoshi.
Sasa mmekuja mmetuambia tutaje vitu mingi na pesa ni milioni 100. Ni milioni 100 ikigawanyishwa na 8 constituencies ni 12 billion. Tukisema hivi, ambieni Ndindi Nyoro na komiti yenu mkae chini mseme tunataka hivi. Keki ya serikali ni kubwa sana, na ikikuwa kubwa, hatujui hiyo pesa ingine ikifika 3.9 trillion inagawanyishwa namna gani?
Mule aidha akizungumzia mswada wa fedha wa mwaka 2024 amesema kuwa ndiposa serikali iweze kutekeleza miradi ambayo wananchi wameitisha, basi ni vyema Wakenya walipe ushuru. Mule akisema kuwa mswada huo wa kifedha hauongezi ushuru pekee, ila pia utapunguza ushuru katika sekta mbalimbali.
Lakini ile tunasema pesa nayo itumike vizuri na iangaliwe vizuri, si ati tunakusanya kodi na nayo kodi inatumika vibaya, lakini kodi ni ya lazima na si ati finance bill it's always supposed to increase the taxes. Hapana, hata kuna zingine zitapungua na zingine zitaongezeka, na tutakaa chini na kutakuwa public participation.
Kamati hiyo aidha ikisema kuwa pesa zilizotengwa kwa kaunti ya Machakos sio milioni 100 pekee, bali ni zaidi ya shilingi bilioni 1.
Bado tujataja ya CDF. CDF tumesema na 195 itakuja bado, itakuja kwa kila constituency na bado inatoka kwa hii budget moja ya 3.9 trillion. Unaelewa eh? So tukiweka 195 ya hapa, tuweke 195 ya Matungulu, tuweke ya Mwala, tuweke ya Kathiani, tuweke ya Masinga, tuweke ya Mavoko, tuweke constituency zote hapa, already that's a billion plus inakuja Machakos.
Mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi aliyeongoza kikao hicho akimsihi mbunge Caleb Mule kuwatetea wakazi wa Machakos kwani yeye yuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza.
Sisi tunapewa budget, tunakuja kusikiza maoni ya wananchi. So next time muenda huko, usiwache Kawaya anachukua pesa yote ya energy. Ongea na president akuchukue yako, alafu uletee watu yako. Sisi tuko opposition and we are happy. Mimi kama mbunge Raila, I'm very happy when I come to Ukambani.
Atandi aidha aliwasihi wakazi kusimama na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kwani ni zamu yake ya kuchukua ushukani wa taifa ifikapo uchaguzi wa mwaka 2027.
You have stood with Raila three elections. Si ndio? Yes. Sasa ni wakati wetu, si wakati wetu ya kurudisha mkono. And don't be scared, we are going to support you.
Kamati hiyo inatarajiwa kuzunguka katika kaunti zote 47 kukusanya maoni ya Wakenya. Dennis Mwendwa, Undugu TV.